Nyote ni mashahidi kwa tangu tupate uhuru na kuungana, tumekuwa na utaratibu wa kufanya uchaguzi mkuu kila baada ya miaka 5, na katika kuthibitisha hilo, mwaka uliopita 2020, licha ya kwamba tulikuwa katikati ya janga la corona, lakini tulifanya uchaguzi. Hii inaonyesha kuwa nchi yetu imekomaa na inaongozwa kwa kufuata misingi ya kidemokrasia. Hata hivyo, pamoja na ukweli huo, natambua kuwa kuna changamoto za demokrasia bado zipo nchini, na hii ni kwa sababu kwanza, hakuna taifa duniani ambalo lina ukamilifu katika masuala ya demokrasia. Lakini pili, kwa sababu demokrasia pamoja na ukweli kwamba ni lengo au shabaha, lakini pia ni mchakato, unakwenda hatua moja hadi nyingine, ukivuka kikwazo kimoja unakwenda kingine. Ni suala endelevu. Lakini ukweli ni kwamba demokrasia pamoja na kukubalika misingi fulani kimataifa, demokrasia haina formula ambayo dunia nzima tumekubali demokrasia yetu ni hii, bali hutegemea mila za pahali, desturi zetu, katiba zetu, sheria na miongozo ya kimila na kitamaduni, lakini pia ya kiserikali. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nchi yetu Tanzania tuko vizuri kwenye demokrasia.